Nachosema mashia Waislamu nina ushahidi. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasemaje? Mwenyezi Mungu ametuambia kabisa katika Qur'ani kuwa anasemaje pale katika surati Muhammadi aya ya mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu anaeleza pale, anasema ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillahi, angalieni hawa wanaitwa wakatumie siku katika njia ya Mwenyezi Mungu, wakatumie mali zao na wakati wao na nafsi zao wakazitumie katika njia ya Mwenyezi Mungu. Lakini anasemaje? Anasema faminkum man yabghalu, lakini katika hao kuna watu wanafanya ubakhili katika mali zao na mwili wao kutumia katika njia ya Mwenyezi Mungu. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Wa man yabghali, mwenye kufanya ubakhili, anasema fa inna ma yabghalu an nafsihi, anajifanyia ubahili mwenyewe katika nafsi yake. Wallahu la ghaniyu, wallahu la ghaniyu wa antumul fuqara, Mwenyezi Mungu sio muhitaji, bali nyinyi wanadamu ndio mnahitaji. Sasa wewe utasema watu wamesimamisha dola ya Kiislamu, wanaotetea Uislamu wao wanafanya hivi, wewe utasema wale ni makafiri. Unatolea wapi wewe nguvu hiyo utolewa ukusema ni makafiri? Sio makafiri, madhehebu yote hakuna dhehebu lilikopo sawa. Ngoja nikwambie ndugu yangu Muislamu, madhehebu yote unayoona ni madhehebu ya Ibilisi, na hakuna atakayeingia peponi kwa sababu ya dhehebu. Mwenyezi Mungu ataangalia imani yako wewe vipi na Uislamu unaupenda vipi na Uislamu umeufanyia nini wewe katika maisha yako. Umeufanyia nini Uislamu katika maisha yako? Ndio utaokoka. Sio utaingia peponi kwa sababu una dhehebu lako. Dhehebu gani? Nani amekwambia? Nani amekwambia dhehebu la Sunnati Jamaa ndio lipo sawa? Nani amekwambia Sunni? Sunni wako sawa ndio anaharibu kabisa Sunni. Sunni wanapinga dawa. Dawa wanapinga kabisa, wanafukuza watu wa tablighi katika misikiti yao. Ndio nini waingie peponi? Haya, turudi tutoke kwenye Sunni. Salafi wanakifanya nini? Wala mauridi wanakifanya nini? Mbona hakuna cha maana chochote ambacho kinafanyika? Msiwapondee wale wameweza kupambania, wanapambania, muache wapambanie, wanapambania uhuru wao wa Kiislamu katika nchi yao. Msiwaingilie, msiwachafulie. Wewe unasema mara hivi, sasa haya tukusikilize wewe na akili zako hizo na pumba zako wewe, sijui wewe kwanza sijui umesoma wapi, tukusikilize wewe na pumba zako hizo kwamba wale sio watu wazuri. Mbona umesema baada ya migogoro ya Marekani na hao kupigana, mbona hujasema Marekani sio watu wazuri? Wa Marekani wanaita sindano, wanaua watu, wanafanya hivyo, wanachoma chanjo, mambo mengi ambayo wanafanya ya ajabu ajabu. Freemason yenyewe imetokea huko kwa maana yake. Mbona hujawasema hao ambao ni mashetani wanaabudu majini? Mbona umewasema hao? Kwa hiyo ubaya wanafanya hao ni mkubwa. Wewe si hatukuelewi. Hapa hakuna kukuelewa. Usiwachafulie jina, waache. We nini kwanza, vipi wewe?